Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumaini umekuwa na wakati mzuri. Leo tena tunarudi kama kawaida na darasa letu, na leo tutajifunza mapishi, yaani biashara ya visheti, biashara ya karanga za mayai na biashara ya tambi. Kama mnavyojua watu wengi wanapenda vitu vidogodogo vya kutafuna, yaani snacks, na hizi ndo snacks pambe kabisa, hizi ndo snacks kila mtu anapenda. Upike tambi, upike karanga za mayai, mashallah, upike visheti, mashallah. Kila mtu anapenda. Basi bila kupoteza wakati tutaenda tuone snacks zetu za leo ambazo kama hivyo unavyoona hapa mwanzo ni karanga za mayai. Tutaanza kuandaa na mahitaji yake. Nafikiri watu wengi mnajua karanga za mayai. Achana na karanga za mayai hizi za kula ambazo ziko YouTube tunapost kila siku. Kuna karanga kwa ajili ya biashara na zinakuwa na viwango vyake, zinakuwa na recipe yake na zinakuwa zina uandaaji wake tofauti kabisa na zile karanga tunazopika za kawaida za kula nyumbani. Hivyo basi kama kawaida, ungana na mimi tutaweza kufundishana. Na hapa ni visheti kama hivyo unavyoona, pia tutaandaa na utaratibu wake, pia uandaaji wake ni tofauti kabisa. Na hizi ni tambi pia tutaandaa na uandaaji wake pia kama unavyojua ni tofauti. Tambi za kula nyumbani na tambi za biashara ni vitu viwili tofauti. Karanga za kula nyumbani, karanga za biashara vitu viwili tofauti. Hata visheti pia vya kupika nyumbani vya kawaida na visheti vya biashara vitu viwili tofauti. Na utaenda kuona visheti vyangu mimi mwishoni nikimaliza kuvipika hapa utavipenda sana. Visheti vyangu ni utavipenda sana, lakini kama nilivyosema, na kama kawaida, kama unahitaji kujiunga na darasa hili ama kama unahitaji kujifunza, gharama ni shilingi 50,000 kwa vitu vyote vitatu, yani karanga, visheti pamoja na tambi ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Na kama unahitaji kitu kimojawapo hapo ni shilingi 25,000. Kwa hiyo kama unapenda kitu kimoja, kama utapenda ni karanga, kama utapenda nini, ndio kama hivyo nilivyosema. Na hivyo ndio visheti vyangu kama hivyo unavyoona, kama biskuti. Visheti ni laini laini laini, mashallah, kama biskuti. Sio mtu unakula kisheti mara unatafuna jino kwa sababu ya ugumu, kama hivyo unavyoona. Kisheti changu kinayeyuka chenyewe mdomoni, kinalainika chenyewe mdomoni, kama nilivyosema ni kama biskuti. Ungana nami, namba ndo hiyo hapo, tafadhali nitafute, fanya muamala wako uweze kujifunza. Kimoja ni 25,000, vyote vitatu ni shilingi 50,000. Naomba nizungumzie wale watu ambao wanasema wanataka kujeni niwafundishe bure. Jamani, hakuna kitu cha bure duniani, hakuna mkate wa bure. Unataka kufanya biashara na kama kweli upo serious, utalipia na utaweza kujifunza. Sio lazima, kwa wale wanaopenda, kwa wale wanaotaka watalipia, kwa sababu wanajua ujuzi hautolewi bure na ujuzi ni bora sana. Bora ukose vitu vyote lakini uweze kuwa na ujuzi, kwa sababu utaweza kujikomboa kiuchumi na utaweza kujitegemea mwenyewe. Mimi silazimishi mtu yoyote kulipia jamani. Anayependa, anayetaka kujifunza atalipia na atajifunza. Kama unaona kwamba huwezi ama hupendelei, haina neno, unaweza ukaendelea na safari nyingine, lakini wanaohitaji wataendelea kujifunza kama kawaida, kwa sababu toa pesa yako hii ni kama ni sana kusema mtu unajiwekezea we mwenyewe, unawekeza ndani yako mwenyewe. Jifunze, uwe na ujuzi, uwe na maarifa. Ukishajifunza utafanya biashara na utaweza kujikomboa na maisha yako yataenda vizuri. Hakuna ujuzi unatolewa bure jamani, narudia, sehemu yoyote ile hakuna ujuzi unatolewa bure. Ukiona mtu anakupa ujuzi wa bure, ujue ni ujuzi ambao hauna maana, ni ujuzi ambao unaweza ukaupata sehemu yoyote, uko hata barabarani unatembea, lakini ujuzi kama ujuzi wa kukutengenezea pesa lazima unatolewa kwa pesa. Namba ndio hiyo inayoonekana hapo. Visheti vyangu nafikiri umeviona, karanga zangu umeziona pia, na tambi zangu pia umeziona, na maandalizi yake kama hivyo nilivyosema, darasa lipo, nitafute WhatsApp tuweze kuzungumza, fanya muamala wako. Kama unataka kitu kimoja lipia 25,000, kama unataka vyote lipia 50,000 na uweze kujifunza. Mikoa yote nafundisha, hata watu walioko nje ya Tanzania pia nafundisha. Ni pesa yako tu, tafuta njia ya kunitumia pesa, kama utatumia Western Union, kama utatumia Safaricom, kama utatumia namna yote ile ya kutuma pesa, wewe tumie ili mradi pesa iweze kuingia na uweze kujifunza. Karanga zangu ndo hizo. Achana karanga zinakuwa zimejaa, karanga kubwa, mtu anataka kula karanga, sawa? Hataki kula koti ni kubwa, yani ikiingia mdomoni hata ladha ya karanga inapotea. Kuna vitu vingine tu hapo juu. Karanga ya biashara lazima iwe na kiwango ili uweze kufanya biashara nzuri na ili uweze kuwa na wateja. Na kama hivyo unavyoona pia nafundisha kupackage, nafundisha kupima na vipimo vyote na kwa ajili ya biashara yako. Naomba ukutane na mimi WhatsApp tuweze kujifunza.